Mwongozo. Lakini pia kama mzee utakani kushikilia mambo yote. Hii dunia kuko na mambo mengi. Mzee mmoja Msabaot alisema, ng'alekab chesok, maneno ya wamama sikilia kwa kisogo, usiruhusu yote iingie. Iko maneno mingi ukishikilia, ndio wazee wengi siku hizi wanajinyonga. Nasikia kuko na mtu alizikwa pale, alijinyonga, alikunywa sumu, alikuwa ni askari sijui wa wapi, upande hiyo penye nimetoka. Nasikia huyu kwa sababu maneno inapatanga wanaume ng'alek, maneno, na hata hauwezi ambia mtu. Wewe kama mwanaume unavumilia naye, hata kama umeona ingine utafanya nini? Na unajua ukifika wakati mwingine mama ameweka mizizi chini, hata ukitaka kutoa yeye, we mwenyewe ndio utasafiri. Sasa utapeleka yeye wapi?
Atakwambia
Utapeleka yeye wapi? Hata wakikutana na wewe sasa, hey, yani kionje shit bana. Wewe kabisa, bonde nyete, wewe mzee mzee. Hadi ulifukuza mama, nini mbaya na wewe? Ndio mimi nawaambia, ukiwa mzee, iko maneno ingine ya kuachilia. Kitu cha kwanza, iko makosa ingine utafanyiwa, watu watakuambia wasipokuambia. Lakini iko vitu ingine utajifanya kama hujaona. Wazee wengi wanakosa kuachilia mambo mengi, kisasi wanabeba, hasira wanabeba. Saa zingine hata maneno yenye yalifanyika zamani bado unabeba. Ndiposa Yesu akasema, "Njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha." Ukiwa wazee, saa zingine ni mzuri kuongea. Kila mtu ako na maneno yake, hawezi ambia mtu mwingine, lakini lazima ichate, lazima uachilie. Iko maneno mengi ni lazima tuachilie. Ndio tunakuja mkutano ya kama kuachilia mengine. Hata maneno mengine ambayo walisema ukafikiri wanakudharau sana, iko mengine utajifanya hujasikia, lakini gega, usiendelee kubeba kwa roho, wachana naye, ndio utapata amani na baraka na maisha mema. Juzi mimi nafunza watu wengine kuhusu Musa. Why is Moses the greatest leader? Yeye alitaka kuwa kiongozi. Kitu cha kwanza akaua. Musa aliua Mumisri.
Misri, wakati alikuwa
akatoroka, alikuwa miaka 40, anataka kuleta mabadiliko kama Gen Z wa Israel, wa Egypt. Taka kubadilika. Mungu akasema, "Wacha nimpeleke miaka 40."